Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Mpira namna hii. Ya, kama mchezo ndio kama Yanga ilivyocheza. Huu ndio mpira ambao umechezwa. Umeona? Kwa hiyo tumeenjoy, sisi tumeangalia mpira tumeenjoy. Siwezi kusema eti Yanga kacheza vibaya, wewe utakuwa mshabiki wa andazi. Mimi ni shabiki wa mpira, Yanga kacheza mpira mzuri. Kila mtu aliyoangalia mpira leo kaenjoy, sio nyumbani, sio uwanjani. Kila mmoja kaenjoy mpira leo.
Kila mmoja
Kaenjoy mpira leo. Wewe umeonaje mpira? Si umeangalia mpira? Unaona mpira umechezwa. Mabeki, ucheki mabeki wamecheza vizuri. Cheki viungo wamecheza vizuri. Watu wa mbele wamecheza vizuri. Unaona kabisa wings kwamba anatupa mipira ya maana. Unaona Malisa anacheza mpira ambao kabisa mpira mlaini ambao kabisa hata watoto wanaweza kufunga. Unaona Musonda ni yule striker ambaye Musonda ni yule striker ambaye anahangaika. Unajua anahangaika anatafuta goli mpaka amefunga.
Na kwenye mechi yenu tupake bleach.
Umeona kwa unaona uwekezaji ambao unafanyika Yanga ni uwekezaji mzuri.
Kwenye mechi yenu tupake bleach.
Ya, tunapenda namna hii. Tanzania tunataka kuona iko namna hii. Hata mataifa mengine wanashtuka kwamba yeye Tanzania Simba. Kwa hiyo wanataka kuona ushindani wa namna hii. Unaona Yanga msimu ambao umepita Yanga hakufanya vizuri. Umeona, lakini unaona msimu huu Yanga anafanya vizuri. Unaona kwenye mashindano kabisa makubwa Yanga anaenda. Ni yake ilikuwa ni makundi, lakini robo finali, robo unashangaa finali. Unaenda kuiona Tanzania Simba na Yanga wanaingia finali. Tanzania iko wapi? Siko mbali. Ya, tunataka kuona mpira namna hii.
Wakati wanataja kuwa wanahitaji bao 4, ilionekana ni kazi ngumu sana, lakini kilichofanywa uwanjani kinafanya waamini nini kwenye mpira.
Mwana Simba ambaye anaongea point sana.
Namna alivyocheza mimi nilikuwa naona goli hata 10, 6, 8 nilikuwa naziona kabisa. Kama Musonda kakosa goli la wazi, Azizi kakosa goli la wazi. Unaona watu wengine wamekosa magoli ya wazi kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa magoli mengi sababu muda wote wao wamepaki basi. Wanapaki basi hapo hawajui namna ya kupaki basi. Kwa hiyo unaona kabisa mpira unaochezwa leo ulikuwa unaona kabisa magoli yanakuwa mengi. Mimi nimeenjoy.
Sawa, ameenjoy mjomba.
Ya, kuenjoy ni kawaida. Kitu ambacho nakumbusha baadhi ya mashabiki, of course usimchukulie mtu unavyomchukulia. Kwa kwanza, kabla ya kuisifu Yanga Afrika, usifu uongozi mzima wa Yanga Afrika, kwa sababu unapoizungumzia Yanga Afrika, Yes, unapoizungumzia Yanga Afrika lazima umtaje Engineer Hersi Said.
Africans.
Bila Engineer Hersi Said, Yanga Afrika asingekuwa na Pacome, asingekuwa na Aziz Ki. Mpira uko hivyo. Sisi tunakuja kuangalia burudani.
Hiyo imeenda.
Sisi Simba, sisi hatupangiwi maisha, tumekaa VIPB kwa pesa zetu, sio kutumwa na mtu yoyote. Isipokuwa sisi tunapokuja kuangalia Yanga Afrika akicheza, hatuangalii mpira. Kuna vitu tunaviangalia ndani ya Yanga Afrika. Kwanza tuangalia uongozi wa Yanga Afrika.
Huu ni mwaka wa visasi.
Napokupa takwimu, mimi ni Simba. Mimi ni Simba. Ninapokupa takwimu za mpira, viongozi wa Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Unajua viongozi wa Simba wako mbali sana na timu ya Simba Sports Club. Sisi tunaongea, achana mashabiki ambao wanalipwa. Sisi hatulipwi, tunaongea kweli. Niambie wewe, mara ya mwisho ukamwona Engineer Hersi Said hayuko uwanjani.
Vizuri, unashangilia Arabu, unashangilia Arabu.
Ukumbuke. Hivyo vitu ndio tunavihitaji ndani ya Simba Sports Club. Yaani nchi sio Yanga kushinda goli 4, goli 5, goli 3, unajua angalia uongozi wa Yanga Afrika. Ilipofungwa goli moja, Yanga walipiga baruti. Unajua? Yanga alipiga baruti. Yote yale ni maandalizi ya Engineer Said, Engineer Hersi Said. Kwa sababu siamini kama kuna mshabiki wa Yanga yote ambaye alijua leo baruti itapigwa baada ya goli la Yanga kufungwa. Kama yuko niambie. Hiyo ni mipango ya Engineer Hersi Said. Hiyo yote yani katika mpira hiyo ni akili nyingi ambayo Engineer Hersi Said kafanikiwa, ambao uongozi wa Simba hawana.
Sana kumbe kumbe huo.
Kijana, una akili nyingi sana kijana.
Amini, tunachokizungumzia sio mahaba kwamba mimi Yanga nini, hamna, ila tunazungumzia football. Engineer Hersi Said kafanikiwa katika viongozi wote wa Tanzania ambao wamewahi kuendesha timu, ukimtoa Aspop, yeye alikuwa amefanikiwa zaidi ya engineer. Engineer kafanikiwa.
Alifanikiwa zaidi ya engineer. Licha ya engineer kufanikiwa, unajua ukimzungumzia kama hawa wasemaji wetu, ukija ukimzungumzia Ally Kamwe. Ally Kamwe ni yule kijana msemaji ambaye anapenda kukaa karibu na mashabiki. Ile ndo namna tunavyopenda. Ndio kama Ahmed Ally pia anavyofanya. Kwa hiyo unakuta